Yametushtua au yameshtua dunia pale ambapo mwanadada yetu, dada yetu kipenzi alipoaga dunia jana, na watu wengi ambao hamtambui, naomba tuweze kumkumbuka na tuseme roho ya marehemu ilale mara pema peponi. Mungu amsamee madhambi yake, amweke mara pema, kwa sababu hii dunia tunapita, hakuna atakayeishi milele. Tumkumbuke marehemu kidogo tukiendaga.
Ukitaka nikutusie mtu, unilipe 2500 na unipe story yote kwa DM. Na mimi sifanyangi kazi kaa sijalipwa. Unalipwa kwanza, alafu na watusi baadaye. Slide in my DM, uniandikie paragraph ya ni nani ungependa nimsalimie. Niko kwa biashara ya kusalimia watu. I will charge 2500 bob shillings per post. And I'll post, post per post per post. I'll post. Eh?
Mungu ailaze roho ya marehemu peponi. Majirani, alikuwa ni mgonjwa, anapitia mambo mengi zaidi ambayo yakiwepo depression na mambo mengine ambayo haikuwa kuongelea hapo kwa mtandao, lakini zaidi na zaidi, mzee mmoja ambaye amejitokeza na kudai kwamba yeye ndo amesababisha kifo cha msichana huyo. Baada ya msichana huyo kunywa sumu, mzee huyo apigiwa simu ya haraka sana na kuanza kumuuliza maswali badala ya kupigia polisi au ambulance iende ikamwokoe dada yetu. Mzee huyu popote atakapopatikana apigwe mawe, kwa sababu ndiyo chanzo cha matatizo ya huu dada. Hata kama Mungu amepanga, lakini huu mzee huyu lazima kimkute kitu. Sikiliza maneno hayo.
Siko
Yes, poa sana.
sasa, umenipigia simu ikakatika, ulikuwa unaniambia uko aje?
Sikia,
Siko poa sana.
Tangu lini?
sikia.
Kutoka masaa ya hapo afternoon.
Unafeel aje saa hii ama ni kitu gani kimekufanyikia? Ndio
Nilikunywa sumu nikiexpect itaniua, lakini nimekuwa tu nikitapika.
really you have take, really umekunywa sumu,
Mm,
uko home ushago, hauko Nairobi.
eh, hapana.
Nini imekuhapenia ukatoka Nairobi ukaenda ushago?
Nilifukuzwa juu ya kukosa rent.
Umehama kabisa?
Eh,
Are you serious? Umekunywa sumu saa hizi?
eh,
Dakika ngapi zimepita?
around
Guys, hata amesema ni last week, but binadamu akinywa sumu, kitu gani unatakiwa kumsaidia? Maswali gani ambayo unamuuliza mtu ambaye amekunywa sumu? Badala kumsaidia aende hospitali, uite watu waende wakamrescue huyo mtu. It doesn't matter. It doesn't matter. Mtu yoyote ambaye amepitia magumu, usitaki kumuuliza maswali ya namna hii. Kweli unapitia magumu, umekunywa sumu, unajisikiaje? Stori za nini wakati mtu anakata roho kumanina? Nini hamuelewi hapa? Message lazima ifike.
30 minutes ago.
After that,
Mm,
After that imehappen nini kinaendelea saa hizi?
ni kutapika tu natapika.
Uko home peke yako?
Sikia maswali ya nini?
Eh,
Oh, parents hawako sahi?
hapana.
Gaifafa, acha nikuambie saa hizi, don't try it again please.
Mhm,
Kunywa maji nyingi and I don't know what to do about it because mi bado niko Nairobi na we uko ushago.
mhm, mhm,
First of all, take plenty of water and there is a God of another chance.
mhm. Okay.
Now I know you are 32, isn't it?
Mm.
Ni nini, what are your regrets? Nini imefanya mpaka ufike hapo?
Ni maisha tu imenifikisha hapa, ni maisha tu imenifikisha hapa. Maisha imekuwa ngumu.
Do you have any condition? Kwa sababu watu wanajaribu kujiua hivyo, they have a condition.
Hapana, sina condition yoyote.
Hata depression hujaipitia ukakunywa ukakuwa on medication.
Nimekuwa depressed for a long time.
Umewahi enda hosi ama do you go for any medications?
Eh,
Za as in, za nini?
za depression.
Really?
Or uko on antidepressants
Yes,
for how long?
For nearly 10 years now.
Wow.
Umestop, maybe ndio umerelapse.
Eh?
Eh.
Eh?
Ni kurelapse, umerelapse.
Eh.
Ni nini hautosheki nayo kwa maisha? Kwa sababu there is a God of another chance.
Really?
Saizi uko na around 30 or 32
Really?
Mm.
na Mungu si amekupeleka.
La ngoma kidogo tukiendaga. Tufike 200 shares hapa. Ah, manager mwenyewe, habari yako manager? Huyu ni manager yangu yuko chini ya maji hapo guys, mnamuona na comment hapo. Na mumfollow. Mfollow manager yangu hapo, BOSSKHAN manager hapo, hiyo account. Follow that account. Unaiona inapita hapo. Thank you, very important. Yes, huyo ni meneja wangu huyo. Lazima uwe na msimamizi ambaye anakutazama sometimes ukiteleza, sometimes mambo akiwa sio mazuri anakuambia, ah, mimi as manager nimeamua hivi. Mimi as manager nimeamua hivi. Yes. Tumeelewana? Mumfollow. Yuko hapo ana comment. Guys, team shares nyinyi ndio mnaniangusha na team tappers. Mnataka tuanze na mwecheche, but at the end of the day mood yenu iko chini. Hamnipatii mood ambayo natakiwa kuwapa mimi. So usitege nani gossiper, kuna hiyo kitu, hem, toa hiyo kitu bwana nawe. Kuna kitu nani gossip anyway, hata tujue tutafanyaje. Anyway, it's up to them, wala hata usitoe. Si watajua wenyewe wameamua kujiweka huko. Nilikataa hata kukutafuta. Kuna issue inaendelea hapo. Yeah. Waache tu pambanae bu. Hii story sitaki kuizungumzia. Ngoja niingie kwenye mood sasa. Niingie kwenye mood.
A legendary time got a wine up a stand in the bamba. Na siwezi sema sana, tena siwezi bonga sana.
Manager,
I got my life when you down bamba.
thank you manager. Thank you.
Na siwezi tena waskuladi sana.
Nakuru.
Leo silali, kukesha mitungi.
Silali. Oh, okay. Thank you. Thank you so much. Wow. Baby.
Ah, tawakisi
Hivyo wanafiki. Team shares, twende. Nimo, God bless you. Thank you, Nimo. God bless you, my darling. Wow. Barikiwa sana Nimo. God bless you. Yeah, may you never lack. Asante sana.
Bila sipewe mwingine, leo silali.
Leo Thank you. Thank you. Hey. Hey. Hapo, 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 hapo.
Guys. DJ, stop the music. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Asanteni sana Team Tappers, tunaenda nalo. Team Shares ndo wako down. Na mimi always ni mtu ambaye nimenyooka. Team Shares twende nalo mpaka 200. Imebaki watu wachache tuanze tufungue. Tappers tunaenda sawa. Team Shares mnalala kwa class na bado mnataka niwapate hiyo nani hiyo mood. Twende nalo. Aya. Sasa udizi na niko host mimi tena. Niko very busy. Akakohosti kolo. Ala. Moderator. Mpaka sioni account. Oh, hii hapa. Eti WK, BK weka mayday mayday. Jiweke mwenyewe jirani. Nikuweke. Si wewe una uwezo wa kuweka hapo. Tuko very busy size. Sio muda wa kusikiliza nyimbo. Ukiona nimeweka nyimbo ina maana napatia nafasi watu wangu waweze kutap tap the screen. Sio kwamba tumekuja disco, hapana, kwendi hivyo. Hey Bella, how are you doing? Kidogo niweke kipoche manyoya cha mke wa Mkamba, Mtume Muhammad, la haula wala quwata. Unajua mimi nimekizoom nikakipiga picha vizuri. Kipoche manyoya kama kipoche manyoya sio mchezo. Demu amesuka rasta. Ala Bella, thank you so much. Barikiwa sana, shukrani sana. Kwani hamjaona mke wa Mkamba akiwa uchi na akiwa live? Msijifanye watakatifu hapa bwana, mumeona. Mimi nilikuwa na rekodi hiyo live nikajikuta na Zoom, nimeishiwa power. Mavuzi karo ile nimependa tu, amenyoa huku pembeni. Thank you Bella, God bless you. Hey, so mimi nahisi labda ni nani? Mimi nahisi labda sijui ni mipango labda amepewa na watu wa Mombasa. Kwa nini atufanyie hivyo mbele ya watu? Amenyoa kiduku guys. Amenyoa huku pembeni na pembeni akaacha mavuzi katikati. Amenyoa pembeni katikati yani amenyoa kiduku, yani kipunk, ameacha punk, bonge moja la punk. You receive. Nina natuma pesa kwa M-Pesa. Kumbe hii namba mnaiona. Majirani. Barikiweni sana. Thank you. Nimepokea, sikutaji jina. Yeah, so unajua sitaji majina ya watu. Nimepokea 200. Asante sana. 200 Bob, which is good. Barikiwa. Thank you, thank you so much. Asante sana. Ru. So niwapeleke na mwecheche haraka sana. Then baada ya mwecheche tuingie tumpokee mgeni wetu. Unataka kujua mgeni wetu wa leo ni nani? Unataka kumjua? Thank you, thank you for the gift. Niwaambie au niwafanyie surprise? Amenyoa muha. Mgeni wetu wa leo, wacha niwafanyie surprise hapana. Nataka mubaki hapo hapo. Ngoja niwapeleke na mwecheche ya leo, mwecheche ya BOSSKHAN. Leo tunafunguka na mwecheche. So ngoja niwapeleke na mwecheche then tu focus haraka sana. Oh my God, received. Watu wa M-Pesa nawaona. 500 imeingia. Thank you so much. God bless you. May you never lack. Hii pesa itatumika next week kwa watu wangu hapa kwa platform kwa chakula. Muda utafika nitakuja kuchangisha, but kwa sasa iko hapo. Yule ambaye anajisikia kuweka, Mungu akubariki zaidi yani. Kolo, kama huko hapa usinitumie prompt, kama ni prompt sijui inaitwa vipi, maana mimi sio mjinga wa kuweka pin number. Eti nikuwekee pin number uniibie, hiyo nayo haiwezekani. Kama huko hapa ule mzee wa prompt, eti weka pin number, tafadhali mea akili. Inaitwaje prompt au pomp, mtajua huko mbele kwa mbele. Sitaki mnipime bangi hapa.
Kwa hiyo we kama umwizi huko hapa una kazi ya kunitumia niweke pin number, mimi ni Ejigo, ni mwizi wa zamani, mlokole wa sasa. Kuniibia itakuwa ngumu sana. Prompt inaitwa prompt. Kizungu hicho majirani. Ah, ghost, long time ghost. Yeah, danke schön. Hey, mi nimelala usiku eti weka pin number. Pin number ya nini kwa M-Pesa wenyewe? Eti weka pin, mnanilazimisha. Kolo hapa atakuwa Doreen the Queen, Kolo na wengine. So mgeni wetu nafikiri si, guys, nataka mnipe okay, mgeni kama unanisikia, thank you my darling, thank you Nimo, God bless you Nimo, God bless you. Naomba ingie mgeni, nimekuona, mgeni wangu nimekuona, nipatie kama dakika 5 tu za mwecheche wa haraka sana, then upande. Ngoja niwape burudani watu wangu, then upande tafadhali, au mgeni aje mwecheche baadaye, mnachagua vipi? Ala. Okay, amenielewa sawa. Good. Habari zenu, habari zenu, habari zenu majirani popote mlipo duniani. Naanza na mwecheche, naanza na mgeni. Mbona siwaelewi? Mnachanganikiwa, mnavuta bangi. Subutu, Kolo ameanza kazi yake. Anaika 50K. Kolo, endelea kutuma hizo prompt, si prompt. Situmi pesa, siweke pini. Si mwenyewe iko mbali, na hata hiyo pini. Una akili kweli? Olundu Meru. Tuingie kwenye mood. The audacity people ambao watu wako nayo hapa nje. Imagine yuko busy iko kwa hii live yangu eti niweke pini.
Unataka kunibuyia?
Tume nimefanyaje? Nimeingia kwa Kolo mwenyewe. Haki ya Mungu ni kama hii, na ana simu mkononi mpaka ile akaunti yangu imeanguka. Mpaka akaunti imeanguka guys. Kolo ndo anafanya huu mchezo. Mpaka akaunti yangu imeanguka. So it means ni yeye kumbe. Yaani nimeingia na simu nyingine nikajikuta nimeingia kwa Kolo. Na ana simu mkononi. Ni vitu gani ana click hapo? Anakulokiti vitu gani hapo kama sio mwizi? Okay, to focus. I'm sorry my people. Ngoja niweke green screen. Aki kuma ya Mkamba mke wake itoke kwa simu yangu. Sitaki kabisa matatizo. Na mimi sijui hata nimepata kierere gani. Mama. Hapo sawa. Sijui ni kitu gani kimenifanya mpaka nimerekodi hiyo part. Haki umalaa pia umalaa utakuja kutumaliza kwa hii internet. Yaani si nimeacha kila kitu nikajikuta subutu nijikuta nikiweka pini. We tuma hizo prompt zako, ukimaliza utaondoka. Yeah. Habari zenu mabibi na mabwana popote mlipo duniani, habari za kushinda, habari za tangu jana, mnaendeleaje? Mmeshindaje majirani? Natumai mko salama salmini. Mungu azidi kuwalinda nyinyi wote mliopo hapa. Nianze na Team Tappers, Team Gifters, Team Shares. God bless you always. Mimi ni jirani yenu, kipenzi chenu, kwa majina zaidi natambulika kwa jina kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, jeshi la mtu mmoja. Ongeza zaidi, Mr. Smile, Mr. Otisi Jabondo, Mr. Kamau, Mr. Onstare, Mr. Kipruto Ruto, yote ni majina yangu. Makofi kwangu tafadhali. Bila kusahau wengine zaidi waliongeza chumvi na sukari kwa namna na jicho la kuona mbali, wakaniongeza jicho la Prophet Khan au Dr. Khan au nite Mr. ICU. Tafadhali makofi kwangu. Na kama ndo kwanza umeingia sasa hivi, na kuomba uweze kufollow akaunti ambayo tuko nayo live, inaitwa Bosskhan Backup. Make sure umeifollow, bila kusahau haraka sana kufollow na hiyo ya Mwecheche ya Bosskhan iliyopo hapo, ili twende nalo. Nitawashukuru sana. God bless you. Thank you.
Natumai mko salama salmini na Mungu ni mwema siku zote, azidi kuwalinda. Endelea kufurahi, maisha ni mafupi. Thank you, very important. Mic test. Pa, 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 pa. Ni mwecheche, ni mwecheche ya BOSSKHAN majirani. Amkeni, amkeni, kumekucha ndugu jamaa na marafiki. Firimbi imepigwa, la mgambo likipigwa, ujue kuna mtu anaibiwa nyege. Majirani, ghafla bin vu, mwanaume mmoja aitwaye Mkamba jana baada ya kulewa na kufenti zaidi, huku nikiwakumbusha ndugu jamaa na marafiki kwamba ni mchezo uliotengenezwa ili waweze kutengeneza cloud ya namna itakavyokuwa Sunday. Majirani wengi walijiuliza itakuwaje, huku Mkamba inasemekana alijinyea mavi ya green, huku mwanamke wake pia ni kwamba leo ameamua kuja kwa kamera akiwa na uchi wa mnyama, huku amenyoa mavuzi ya upande wa pembeni na upande wa katikati kwa kamera. Ghafla binvu ametukujia akiwa uchi wa mnyama. Wengi wajiuliza, au labda ni vile walivyotoka Mombasa wamepewa masharti na waganga wao huko, labda watuonyeshe vipoche manyoya, wengine watalewa waweze kujinyea ili mambo yaende yakiendaga. Usiku wa jana mambo yalikuwa ni mengi, huku ikidaiwa kwamba kijana huyo anataka apewe divorce ili maisha mengine yaendelee, na wengine wakisema hakuna kuachana, wengine wakidai kuna kuachana. Majirani huku tukisema kwamba ni content bado inaendelea na ni mipango ya Sunday. Tumsikilize Mkamba akizungumza.
Hizi mnaniona hivi naumwa na kichwa, hata sijapata nini dawa, sijalala home. Mimi ni bishop, nitafutieni bishop.
Bishop.
Nimechoka tu, kila mtu akae tu maisha yake. Yeah, I have my own life and I have my future ahead, guys. And I would like to somebody to tamper with my future, guys. Hizi mnaniona hivi naumwa na kichwa.
Baada ya hapo ni Mkamba akitueleza namna anaumwa na kichwa baada ya masharti ambayo walipewa hayakuendana, huku tukijiuliza hiyo divorce ambayo ilipangwa Sunday itapangwa lini ili tuweze kumalizana, na huku tukijiuliza zaidi kweli watadivorce au maisha mengine yataendelea. Wengi ambao wanafaidika na hiyo content kwa ajili ya mafanikio yao wanadai hakuna divorce, maisha mengine yaendelee, na wale ambao hawafaidiki kama kina Mkamba wahusika wenyewe wanataka divorce. Kiujumla, majirani, inasemekana kwamba ndoa hiyo it's all about by forcing, forcing, forcing kwa ajili ya mafanikio ya watu wengine, huku tukipiga shangwe na vigeregere tukisema aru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 . Huku dada yetu Mwajuma na Frank, inasemekana kwamba Frank na Mwajuma wanakaribia kufunga ndoa na pingu za maisha. Majirani hawa wawili wamekuwa wakipendana kwa muda mrefu, wakipeana mapenzi kwa njia ya kamera, huku wakipeana mabusu mbalimbali, wakisema abujubuju, sweetheart darling, itakuwaje? Lazima dunia isimame tujue kwamba tunapendana. Kwa wengi ambao mnamtambua Frank na Mwajuma.